BMG, pamoja daima.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mungu. Hii hadithi ya Mwanza Orthopedic Center, Dr. Claude alikuja ofisini akiwa na wenzake. Kwanza waliniandikia barua nikaisoma, lakini sasa barua haikupi picha. Wakati mwingine unawekewa picha zile zinashangaza mambo yanayofanya, kwa hiyo unakuwa kama umechanganyikiwa hivi. Kwa hiyo nikamwambia msaidizi wangu, hebu waite hawa watu waniambie hali halisi. Wakaja wakanihadithia, na mnamuona Dr. Claude ni daktari kijana tu, angeweza tu kwenda huko kufanya mambo mengine makubwa tu ya kufaidika mwenyewe, lakini anafanya kazi Mtanzania, amesomea Tanzania, lakini ameamua kuingia kwenye kusaidia Watanzania. Najua hiki kituo kwa taarifa tulizopata ni teknolojia hii kwanza ni rahisi, lakini ya kisasa sana, na mmeona miguu wanayotengeneza ni miguu inawawezesha sana watu kurudi katika mazingira ya kawaida ya kuweza kujitegemea, kama sio kujitegemea kikamilifu kabisa, lakini inamtoa kwenye ule utegemezi wa moja kwa moja wa jumla. Umeona hata dadangu hapa Asia, ukimtizama na mimi Asia na umenifurahisha sana, umenitia moyo sana, yani kwa hali yako na jinsi ulivyo ever smiling. Sisi wengine ni wazima lakini tunakuwa tumenuna tu, unajua saa zingine lakini wewe utatoa matumaini sana kwa watu wengi hata wazima. Kwa hiyo uwe na moyo tu. Naambia na mzee wangu pale na wengine, Mohamed nimemuona pale. Lakini na mimi niwapongeze sana Dr. Claude, nikupongeze sana. Mimi natamani Watanzania wengi, sio wote tu hatuwezi kuwa wote tumesomea hii tukatengeneza miguu bandia, lakini hata wengine tunaweza kuwa kwenye maeneo yetu tuna nafasi ya kufanya mambo ambayo yanagusa jamii kwa njia kubwa sana. Mimi naamini kazi unayoifanya Mungu atakulipa tu. Atakulipa tu. Kazi ni ya wito. Lakini mimi niseme kama mkuu wa mkoa, huduma hii Dr. Claude alichoniambia si ya Mwanza tu. Hii itakuwa ni huduma ya kitaifa na kimataifa. Mzee wangu yule kutoka Uganda ameniambia hata wao watakuwa wanategemea kuchukua vitu kutoka kwenye center hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Na mimi niwahakikishie sisi kama mkoa tutawaunga mkono. Nilimwambia mzee Septini aje kwa sababu mzee Septini anafanya kazi kubwa sana. Tunapopataga changamoto za watu wenye changamoto kama hizi za viungo, kutokujiweza, wamepata ajali na nini, wagonjwa, mzee Septini ni mtu ambaye lazima nimtaje. Ni mtu ambaye anajitoa sana kwenye, na wewe bwana nikuombee kwa Mwenyezi Mungu tu. Kwa hayo unayafanya ni makubwa mno. Kwa vipimo vya kawaida vya kibinadamu ni ngumu kujitoa kwa haraka na kwa wepesi kama unavyofanya. Kwa hiyo mimi niseme tutawaunga mkono, na mimi niseme tu kwamba uone wagonjwa wako wanavyokufikia, tupe taarifa. Tuone je, tunaweza kutoka hapa kwenye viungo tu tukaungana mkono kusaidia na vingine. Wako watu binafsi, na sisi kupitia mfumo wetu wa serikali kwenye serikali za mitaa huku tunaweza kuona tunaweza kusaidia nini, na sisi tutasaidia kutangaza hii huduma. Sisi maofisini kwetu tunafikiwa na watu wengi. Tokeo ulipokuja tu haujafika mwezi, lakini uniambia nikuletee watu na unaona tayari watu ninaokuletea kutoka ofisini kwangu, manake inaonyesha lile hitajio mliloliona lipo. Lakini ni jambo kubwa, na mimi niwaombe wana Mwanza na Watanzania wengine tumuunge mkono, kwa sababu gharama zake ni kama theluthi moja tu ya gharama zilizoko kwenye soko sasa. Kwa manake ni watu wengi tunaweza kusaidia. Mimi naweza, mimi binafsi naweza. Na nimemwambia Aisha, Asia amesema anajifunza makeup. Na mimi nimesema akimaliza mafunzo Mimi binafsi, wala sio kwa kuchangisha watu, kwenye mshahara wangu nitachangia kwenye mtaji wa kuanzisha shughuli yake ya kujitegemea.
Asante.
Manake na watu naweza kuwaomba wakachangia, lakini for this case, kwa swala hili na wala si kwamba wenye shida ni wengi, lakini sasa kukutana na mtu ana changamoto kama hizi alafu anacheka. Kuna watu hapa, hata hapa tu kamera zikipita hapa, kuna watu wazima lakini wamenuna hapa hapa tulipo. Lakini Asia tokea nimefika hapa pamoja na changamoto hizi ana smile tu. Yaani unajua. Kwa hiyo mimi yani amenipa moyo na mimi nimesema hili sio kwamba nitaita wadau wangu, hili ni mshahara wangu.
Asante.
Nitachangia, maana hatuwezi kubaki kusema tu, hatutoi mfano. Nitachangia, lakini na wengine wengi tutaongea na Dr. Cloud jinsi ya kuratibu na kutengeneza ka program fulani, kwa sababu tu kumpa miguu na kumfanya atembee peke yake tumemtoa kwenye hatua moja. Lazima tuone jinsi gani tunaenda kwenye hatua ya pili. Na mimi nasema hii si ya mkuu wa mkoa tu, mimi naiona hii ni ya wadau wengi. Kama Dr. Cloud ameshatuondolea miguu ya milioni 2 akakutengenezea kwa 500,000, manake ikaisha changia nafasi yake. Sasa na wengine mimi naamini tunaweza kutoa 500,000, tuko wengi, ni kwamba tu hatujaguswa. Na mimi nilikuja hapa kwa sababu tu nilisema kwenye ratiba zetu hizi tunakaa tunasimamia ujenzi wa mabarabara, ujenzi wa mashule, ujenzi sijui wa vituo vya afya. Mheshimiwa Rais Magufuli naye unamuona halali anafanya ya kwake. Sasa mimi nafikiri na sisi mmoja mmoja na sisi tufanye ya kwetu kuchangia kwenye hili gurudumu. Rais Magufuli anafanya mambo makubwa sana kwenye nchi yetu, lakini hawezi kufanya yote jamani. Dr. Cloud anafanya, kaondoa gharama kutoka milioni 2 zinafika 500,000 600,000. Umeelewa? Sasa na sisi kwani hatuwezi na sisi tukachangia kitu fulani? Na sisi tukifanya hivyo wote kwa pamoja, kila mtu akawa na moyo wa aina hiyo, manake hizi changamoto nyingi zitafanya nini? Zitapotea. Asia huyu anafanya mazoezi mwenyewe, anatembea, akiweza kuweza kutembea akaanzisha kasaluni kake. Manake huyu sio tu atakuwa tumepunguza tatizo la yeye kuwa mtegemezi. Manake akiwa mtegemezi, manake hata familia yake sasa haiendi mbele, itakuwa inapoteza muda mwingi kumhudumia ye. Lakini yeye sasa atafika mahali atapata mtoto. Hivi mtoto tena utapata? Lakini utawapo tu watoto wengi. Ukishapata saluni yako na fedha zako, watoto mbona wako tu wengi wa kuchukua tu. Utalea watoto, utachangia pato, utasaidia na wengine kupata ajira kwenye saluni. Umenielewa?
Ndiyo.
Na Mungu ndio alivyo, na Mungu alitaka na we uwepo ili na sisi tujifunze ambao akili zetu ngumu kuona.
Ndiyo.
Sijui kama unanielewa.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu alijua tu, na Mungu alijua kuna siku atakutana na mkuu wa mkoa. Kuna siku atatokea dokta. Labda inawezekana hata hii center kuja hapa, kwa nini haikwenda sehemu nyingine? Kwa nini imekuja hapa? Labda Mungu alijua kuna mtu anaitwa Asia yuko Mwanza, na huyu Cloud ngoja nimpeleke Mwanza.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu naye ana staili zake za kufanya mambo. Sitaki kujifanya najua sana mipangilio ya Mungu, lakini mimi nataka tu kusema kwa nini. Kwa hiyo mimi nataka kusema hiki ni kitu kikubwa sana dokta. Sisi tutakuunga mkono. Tutakuunga mkono sana, na sisi tuna marafiki tutazungumza nao ili tusitegemee tu Swiss Limbs. Na sisi humu ndani tuna uwezo wetu. Tutaunga mkono ili na wadau wetu wajue kwamba na sisi tuna uwezo wa kusukuma hili, na sisi ndio linatugusa zaidi. Waswahili wanasema kila msiba una mwenyewe. Na sisi linatugusa zaidi, lazima tuonyeshe utayari wa kuingia kwenye hili. Mimi nawashukuru sana. Yeah, I thank you all the guys for your support. We really appreciate on behalf of the government. We really appreciate, and we will get into this and try to support as much as possible these efforts. Yeah.
It is our pleasure to be here and to help.
Yeah. But we really appreciate and recognize your Support and contribution. Yeah. Asanteni sana.
BMG, pamoja daima.